Amina. Sasa sikilizeni, nimetambulishwa, naomba nirudie. Naitwa Mwinjilisti Peter Singa, ni msaidizi wa mchungaji wa mtaa huu tuliopo wa Kishiri. Mtaa gani? Wa Kishiri. Moto wetu unasema Bwana sema nasi mara hii tu. Niwaulize swali lakini sitaki majibu, libaki tu kichwani, si ndio? Unafikiri Bwana ameshasema na wewe mara ngapi tangu ufike kwenye mkutano huu? Eh? Mara nyingi. Wangapi bado wanahitaji aseme tena? Sasa sikiliza. Ndio maana moto unasema Bwana sema nasi mara hii tu. Yawezekana katika safari zote utakazosikiliza mchana huu ndio Bwana anataka aseme na wewe tu basi. Si tunaelewana? Mchana huu tutaangalia kwa ufupi sana katika kitabu cha Waamuzi, tutasoma kuanzia mstari ule wa 11 mpaka wa 18. Alafu Bwana atasema nasi mambo machache kadhaa na kisha tutakuwa tumemaliza taratibu wetu wa ibada. Nimeanzia mstari wa 11 ili tuelewane vizuri. Ukifungua Biblia yako katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ukianza na mstari huo wa 11, lakini kabla hatujasoma sikiliza. Tunakwenda kujifunza kisa cha mwamuzi mmoja aliyekuwa anaitwa Gideoni. Katika zamani hizo za Waamuzi, taifa la Israeli likipita katika changamoto, Mungu alikuwa amewawekea namna fulani ya kwamba kila walipokuwa wakipungua kumtii na kumsikiliza Bwana, Bwana aliruhusu maadui kuwashambulia Israeli. Na maadui walipowashambulia waliwatesa kikweli kweli. Tunaposoma katika Waamuzi sura ya 6 tunaona katika kipindi hiki cha Waamuzi sura ya 6 hapo, kipindi hicho maadui wa Israeli walikuwa wanaitwa Midiani. Wamidiani waliwatesa Israeli kwa muda wa miaka isiyopungua 7 kwa mateso makali. Biblia inasema walikuwa wanawavamia kwa majeshi makubwa ya Wamidiani, yanaharibu mashamba kipindi cha mavuno, yanaharibu haribu, wanateka mifugo, wanaondoka nayo, na hivyo Israeli wakawa wanapitia wakati mgumu, wanakutana na nyakati za njaa na shida na tabu kwa sababu tu wameshindwa kumtii Bwana. Lakini habari njema ni kwamba watu wa Mungu hawa Israeli walipomkumbuka Bwana wakaamua kulia na kuomba, Bwana aliwasikia. Sasa hapo ndipo nataka nianze kusoma kuanzia mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi. Siku moja, kabla sijasoma, siku moja kijana mmoja akiwa anajipanga kunusuru maisha ya familia yake, anakwenda kuvuna mazao ili ayaweke katika hali nzuri ya kuyahifadhi na kuyaficha kabla Midiani hawajawavamia na kuharibu mashamba. Sasa Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Naomba uzingatie huu mstari na usoma wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia kama. Enenda kwa uwezo wako huu Ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama.